Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi cha Dhahabu ya Ukulima, na tunaendelea na kujifunza mengi kuhusu ufugaji. Wanjiku Maina, hatujamalizana na wewe. Ningependa uweze kutuelezea ni wakati mgani unakuanga na furaha sana ukifuga hawa ng'ombe wako, ama your happiest moment.
Wakati nina furaha sana ni wakati nimeona ng'ombe amepata ndama, nikikamua ile maziwa ya kwanza.
Yeah.
Alafu juu najua after the hiyo ya kwanza mapato ya maziwa ni mingi. Hiyo moment inakuanga nzuri sana kwa sababu pia maziwa ni mingi na unajua maziwa mingi, pesa mingi.
Na niulize, wakati sasa unasema wakati ng'ombe anapokea ndama, unawezaje, unahesabu siku ngapi ndio sasa maziwa iwe ready ya kukunywa ama kupea watu?
Unakamua kama 5 days, 5 days, 15 days, 15 days ni hiyo yellow inaisha, then it clears. Now after 15 days after ng'ombe amepata ndama ni wakati wa furaha sana kwa sababu maziwa ni mingi na ndipo unafurahia kwa sababu maziwa ikiwa mingi, pesa ndio inaingia ikiwa mingi.
Na kuna ile wakati unajisikianga uko chini, uko chini, uko chini ukiwa bado kwa ufugaji.
Na pia kabla niende wakati niko chini, nikiuza ndama, si ni pesa pia?
Yeah.
So nikipata ndama wanaingia na mi najua bado mapato inaingia.
Ni pesa.
Kwa sababu pia apart from kuuza maziwa, ninauza ndama. Wakati mwingine kama farmer amekuja ameadmire venye nimelea hiyo ndama, naeza uza. Kwa challenge inakuwa ni wakati wa huzuni sana ambapo ng'ombe inapata ugonjwa, imetibiwa na haijafaulu.
Okay. Na wakati nikuuliza, wakati unaendea majani huko nje, nilikuwa nasikia siku za kitambo kuna tumajani twingine ng'ombe hafai kula. Ni wakati wako unachukua ama ni muda wako unachukua kuchagua ama inafanyika aje ndio ng'ombe asipatane na huyu mmea mbaya?
Sana sana huwa nanunua hay.
Okay.
Unajua hay haina hiyo that bad weeds, zinaitangwa weeds.
Yeah.
Ni nyasi ambayo imekuzwa, so unaenda unanunua ikiwa mingi. Mara nyingine unamwagiwa na lori ama unachukua pick up na unaleta kwa nyumbani. Sio kwa mashamba, sio kwa mashamba ati ya watu ndio uende uchune. Hapana, ni ile iko well prepared.
Nikuulize swali ingine. Ufugaji ni moja ya Big Four agendas. Wewe mwenyewe kama mfugaji unaona kama unachangia na njia gani?
Nachangia tena sana kwa sababu I feed people na maziwa, kwa hivyo nachangia kwa feeding ama food security.
Yeah.
Ndio.
Na Wanjiku, tukiwa kwa swali letu la mwisho, ningependa kukuuliza uweze kuongea na wanarika. Nimeona wewe ni mwanarika. Unawezaje ongea na mwanarika mwingine ako pale nje, pengine ametafuta kazi, imekosekana. Inaweza kuwa hata amesoma. But sasa wewe naona umesoma, unafanya kazi nje na pia una ufugaji huku nchini. Unaweza ongea na mwanarika hapo nje aje ili ajue hii kazi si kazi ya madharau, ni kazi inaweza msaidia apate mapato yake.
Naweza kuadvise the youth especially kwa sababu tunasema hakuna kazi, hakuna kazi, niwaambie kuwa ufugaji ni kazi.
Yeah. Yeah.
Na one advantage ya ufugaji, we mwenyewe ndio umejiajiri.
Yeah.
Hakuna mtu atakuangalilia masaa, utafanya kazi yako mzuri na unapumzika ukiangalia ng'ombe wako. Kama sasa katika ufugaji kuna unaweza anzia na ndama mmoja. Yule ndama ukimlisha, ukimtunza, in a span of 1.5 years utampa mbegu, atakupa ndama mwingine after now the period yenye atapata ndama. Hata hivyo unaweza mfuga, ukimpa mbegu umuuze. At 1.5, 1 year and a half unaweza uza ule ndama akiwa na mbegu sasa. Sasa ni ng'ombe mzima na at around 150.
Na saa hiyo niulize kwa niaba ya mtazamaji, pengine huyo ndama mwenye anataka kuanzia anaweza pata na bei gani?
Anaweza anzia na ndama mdogo wa kama 6 months mwenye atanunua Mwenye amelishwa vizuri, amepewa maziwa vizuri, akikua na akatunzwa vizuri, unaweza pata ndama na 60,000 uanzie hapo. Ndio.
Endelea kuongea na mwanarika umwambie atawezaje kufikia kiwango kama ile wewe umefikia.
Kama mwanarika, unaamua tu, unaamua kufanya kazi na don't give up, na usichague kazi. Kazi ni kazi. Hakuna kazi imeandikwa, pesa ikikuja, iandiki hii ni ya mkulima, hii ni ya ofisi. Kwa hivyo aanzie tu mahali. Anaweza anza hata kufuga, kufanya kazi kidogo kidogo pale shambani, akieka. Ndio akipata pesa ya kununua kama ndama mmoja, aanzie hapo. Na hata akianzia hahitaji shamba kubwa ndio kulisha yule ng'ombe.
Na kama hana pesa ya kujenga kama venye wewe umezijengea, atafanyaje?
Ataweza anzia na kujenga tu shed kidogo. Si lazima aanze na kubwa, kwa sababu vile unaendelea ndio unaweza kuendelea kujenga. Kwa sababu haezi jenga kubwa na tena ako na ndama mmoja tu. Anaweza anzia kama ndama unayemuona kwa ile pande ingine. Hiyo ni shed tu kidogo, na anapoendelea kukua anaenda akiexpand.
Shukran sana Wanjiku Maina kwa wakati wako. Tumeshukuru. Na okay, kabla tumalize ningependa kukuuliza, unatarajia miaka ingine ijayo utakuwa ufugaji wako utakuwa umefika kiwango gani?
Natarajia kuwa nitakuwa nimeongeza ng'ombe, niweze hata kupatia hii village yote maziwa na nijiajiri, hata niajiri vijana wengine waje tulime pamoja ng'ombe, tufuge pamoja.
Shukran sana kwa wakati na muda wako. Tumeshukuru sana. Mtazamaji wangu, hapo ndipo tutaweza kuweka kikomo katika kipindi cha Dhahabu ya Ukulima. Ni mimi wako Wanjiku Mbogo, hadi wiki ijayo. Bye bye.